Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tunakutana hapa kwa ajili ya mafunzo haya ya kuwajengea uwezo na utayari watoa huduma za afya ili kuweza kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Na kama mnavyofahamu, ugonjwa huu tayari Dr. Yoti amesema, wenzetu Uganda, jirani zetu, wameuripoti tarehe 20 Septemba 2022. Leo ni takriban siku 51. Taarifa ya mwisho ya hali ya ugonjwa imetoka tarehe 5 Novemba 2022 kutoka Uganda, ambapo inaonyesha kwamba wilaya 7 zimeathirika na ugonjwa huu ikiwemo wilaya ya Kampala. Lakini kuna jambo moja inabidi tuliseme, nilikuwa nasema niliseme nisiliseme, lakini inabidi niliseme, na ndiyo maana ya mafunzo haya. Kati ya walioathirika 18 ni watumishi wa afya na vifo vya watumishi wa afya ni 7. Kwa nini tunafanya mafunzo haya? Amesema vizuri Dr. Yoti, lengo kubwa letu kama sekta ya afya ni kuokoa maisha. Lakini huwezi kuokoa maisha kabla hujamlinda anayetoa huduma ya kuokoa maisha. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha kwanza katika mapambano dhidi ya Ebola na magonjwa ya milipuko ni kuwalinda watumishi wa afya. Hili nimekuja na amesema vizuri Dr. Yoti, niko Dodoma Ijumaa na mswada mkubwa sana wa bima ya afya kwa wote, lakini nimekuja hapa kuwahakikishia watumishi na watoa huduma za afya wote, serikali ya awamu ya 6 itaweka kipaumbele cha juu kuwalinda watoa huduma zetu wa afya, hususan walio mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya Ebola. Tunamshukuru Mungu, leo siku ya 51 hatujapata mgonjwa. Tunamshukuru Mungu wenzetu Uganda, maana taarifa ya mwisho ilikuwa ni ya tarehe 5. Kwa hiyo tarehe 6, 7, 8, siku tatu hawajapata kesi mpya. Maana yake tuendelee kumuomba Mungu zipite siku 21 wasiwe na mgonjwa mpya, maana yake watakuwa sasa wameweza kucontrol ugonjwa huu. Mimi jamani, niseme ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya mtayapata na kwa siku 4, na naomba msitoroke. Matarajio yangu, tukisema tumepata mgonjwa wa Ebola, hamtamkimbia mgonjwa, kwa sababu mmepata mafunzo, knowledge, mmepata mbinu na namna na uzoefu wa kumhudumia mgonjwa. Kwa sitaraji kusikia tumetelekeza au tumemkimbia mgonjwa. Narudia tena, kiapo chetu kama watumishi wa afya ni kuokoa maisha, ndicho kiapo chetu. Lakini tunataka kuhakikishia watumishi wote wa afya nchini, sambamba na kutimiza wajibu wetu wa kuokoa maisha, sisi kama serikali tunahakikisha tutatoa msisitizo mkubwa katika kuwalinda watoa huduma za afya, hususan walio katika mstari wa mbele. Nimefurahi sana RMO pia kwa mipango yako ya masuala ya ufuatiliaji wa magonjwa mipakani. Kwa hiyo tusijikite tu pale uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Nimefurahi kusikia kwamba mtaenda mpaka stendi ya Magufuli pale mtaweka watu, lakini pia pamoja na bandari. Umesema vizuri, mtalii anatoka Kampala anakwenda Zanzibar, Zanzibar anakuja kwa boti Dar es Salaam. Kwa mimi nimefurahi kwa kweli, na nataka kusema kati ya mkoa ambao uko well organized kwa upande wa sekta ya afya, Dar es Salaam is well organized na well managed na RMO Dr. Rashid. Mpaka sasa nafikiria labda tumpe majukumu mengine hivi, lakini wasema tutaidisturb Dar es Salaam. Kwa kweli, yani mimi napenda, yani ni mtu ambaye yuko focused na action oriented. Yani unajua mnakubaliana, anafanya. Mimi nimeongea naye lini? Juma ngapi? Kaniletea concept note yake. Kwa hiyo tunawapongeza Dar es Salaam RMO na kupongeza na timu yako. Na sisi kama tulivyosema, leo ni siku ya tatu Uganda hawajatoa taarifa. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu, zikifika siku 21 maana yake ugonjwa huu umeshakuwa controlled, tunaweza tukalegeza mwendo. Na ndio maana nikamwambia RMO, Tusijikite tu katika watoa huduma wa afya wa serikali. Amesema vizuri Dr. Rashid. Dar es Salaam hapa, lakini ni Tanzania, watu wengi wakiumwa wanaanza kwenda private hospitali, clinic binafsi. Kwa hiyo tukijikita tunatoa mafunzo kwa watu wa Mwananyamala, watu wa Ilala hapa, Mnazi Mmoja, tutawakosa. In case tukipata wagonjwa tunaweza tukashindwa kudhibiti ugonjwa huu mapema. Kuna mgonjwa tena alikuwa ni contact, yani amekutana na wagonjwa, amewekwa kwenye quarantine, akaondoka akaenda kwa mganga wa kienyeji, ameambukiza watu 12. Kwa hiyo mafunzo haya tumejipanga kama Wizara ya Afya kutoa mafunzo kwa waganga wa kienyeji. Sijui kama tutawaweza wote hao, lakini angalau waganga wa kienyeji hususan Kagera, Geita, Mara, Kigoma. Dar es Salaam siamini kama watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa Dar es Salaam tutataka wanaendaga eh? Hakuna Dar es Salaam, nilidhani kule labda mikoa ya vijijini. Sawa, basi pia ndio hiyo. Kwa hiyo tutapeleka pia, bahati nzuri wadau wetu WHO, USAID wako tayari. Kwa hiyo tutatoa mafunzo kwa waganga kienyeji pia wale muhimu, lakini pia tutatoa mafunzo kwa pharmacy. Unajua kuna tendency mtu akijisikia anaumwa anaenda duka la dawa kununua dawa, tayari labda ana maambukizi. Kwa hiyo pia tuta identify zile pharmacy, maduka ya dawa makubwa, angalau tumtrain mtu mmoja ili atapeleka ujuzi kwa watu wake. Lakini eneo jingine pia tunataka kutoa mafunzo kwa viongozi wa dini. Narudia hapa WHO kwa sababu I'll come back once again, I'll come back to you with my request. Lakini pia tunaamini wadau wetu watatunga mkono.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa sababu kabla ya mafunzo haya Mheshimiwa Waziri, watu walikuwa wanatumia tu uzoefu kwamba huko nyuma Dar es Salaam ilishapigwa sana na COVID-19, kwa hiyo tulikuwa tunatumia uzoefu ule wa Uviko 19 na zile small scale trainings ambazo zilikuwa zinafanyika wakati ule. Lakini kwa sasa hivi naamini kabisa baada ya mafunzo Mheshimiwa Waziri, watumishi hao wote watakuwa very confident, lakini hatujawaacha wahudumu afya ngazi ya jamii, nao pia watanufaika kama ulivyoelekeza. Zaidi ya watumishi wa wahudumu afya ngazi ya jamii 310 nao watafaidika, nao watatusaidia sana kwenye utoaji wa elimu kwenye jamii, lakini pia community based surveillance, ufuatiliaji wa magonjwa ngazi ya jamii kule watatusaidia sana. Kwa hiyo hakuna engo ambayo tutashinda, hatutaacha kuijengea uwezo. Lakini pia tunafahamu nafasi kubwa na muhimu ya vyombo vya ulinzi na usalama, nao Mheshimiwa Waziri ulielekeza nako vituo vyote vile vya ambavyo ni vinamilikiwa na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia na watumishi wa vyombo hivi ambao watashiriki moja kwa moja. Kwa mfano Mheshimiwa Waziri, unapokuwa na eneo ambalo ni la karantini, tuliona wakati wa Uviko 19 tulipata changamoto kidogo wakati mwingine control ya wale watu ambao tumewafanyia karantini. Vyombo vya ulinzi na usalama visipohusika wakati mwingine inakuwa haiko effective sana. Kwa this time kama ulivyoelekeza kwamba hawa nao tuwaguse. Kwa hiyo tunashukuru sana, haijapata kutokea. Mheshimiwa Ummy oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Baada ya machache Mheshimiwa Waziri, niseme tu kwamba ndio ilikuwa malengo ya mkutano wa leo. Kikubwa ni kwamba nikufikishie tu shukrani kwako na utupelekee shukrani pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa kwenye kuwajengea uwezo wa watumishi, lakini kwa mafunzo haya manake tunawalinda watumishi wetu pia. Unaweza ukawapelekea watumishi mavazi yale makubwa makubwa ya PPE, lakini usipowajengea uwezo bado utakuwa una expose watumishi kwenye maambukizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, asante sana.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.